Serikali imepata pigo katika kesi ya makato ya nyumba ambayo ilitaka yaanze kukatwa kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi kuanzia mwezi wa Mei tarehe 9 baada ya mahakama kukataa kusitisha marufuku hiyo ya muda.
Na mwanasheria mkuu aliwasilisha ombi mahakamani akitaka kesi hiyo ifanyike leo, lakini mahakama ikaamua kuwa itasikilizwa tarehe 20 mwezi ujao kama ilivyopangiwa.
Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani na shirika la watumiaji wa bidhaa COFEK pamoja na shirika linalosimamia waajiri ambayo mashirika yote yalipinga makato hayo. Serikali inapania kupata fedha za kujenga nyumba kwa bei nafuu kwa Wakenya.
It's the AG. I'll leave that to my senior because it is the AG who have been writing letters to the court and having us this, but we need to withdraw it.
We know that the interest of the petitioner is to walk out of this petition. We are still ready to fight with regards to the prayers embedded in the petition that involve our members. And we are not donating that representation power to either the respondents or the petitioner. Therefore, I would pray that they withdraw, but that is their prerogative to do. But I do not see the value of a consent in the court file that is not going to be adopted by this court.